Kwanza na mimi nichukue fursa hii kuwashukuru sana wahariri wote kwa kuitikia wito wetu wa kuja leo kwa ajili ya shughuli hii ambayo tunaifanya ya kutangaza wajumbe wa kamati ya ACT Wazalendo wa kuisimamia serikali, yaani wasemaji wa kisekta, ambao kwa leo tutawatangaza na baadaye siku za usoni tutaanza shughuli za vikao kama ambavyo inavyopaswa kuwa na kwa taratibu ambazo tutakuwa tumejiwekea. Mara baada ya muda mfupi ujao tutawatajia majina ya wanachama wa ACT Wazalendo ambao wameteuliwa kuwa wasemaji wa kisekta katika wizara mbalimbali zinazounda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada tu ya kuwataja, tutawatakia heri ya kufanya kazi ambayo wanatarajia kuifanya, kazi ya kuikosoa serikali na kutoa sera mbadala dhidi ya zile sera za serikali ambayo ipo madarakani hivi sasa. Dhana ya wasemaji wa sekta ni dhana komavu katika nchi zinazofuata utamaduni wa Jumuiya ya Madola, yani Commonwealth System, katika siasa za demokrasia ya vyama vingi. Dhana hii imekuwa ikitumika zaidi katika mabunge ya nchi za Jumuiya ya Madola, ikiwemo hata hapa nchini. Wale wahariri ambao wamekuwa waandishi wa habari za bunge wa muda mrefu wanafahamu toka mfumo wa vyama vingi umeanza, tumekuwa na utamaduni huo wa kuwa na wasemaji wa sekta bungeni, maarufu tukiita mawaziri vivuli. Hata hivyo, kutokana na hali halisi ya kilichoitwa uchaguzi mkuu mwaka 2020, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi sasa limekuwa bunge la chama kimoja. Uharibifu uliofanyika katika uchaguzi mkuu ulipelekea kurudisha nyuma nchi yetu katika ujenzi wa demokrasia ya vyama vingi na hivyo kuathiri sehemu kubwa ya mfumo mzima wa kuiwajibisha serikali na vyama kutoa mawazo mbadala ya kisera kwa wananchi. Dhana hii katika mabunge huitwa baraza kivuli. Kwa kuwa tunaifanya nje ya bunge, tumeamua kuita kamati ya kuisimamia serikali ambayo inaundwa na wasemaji wa sekta nitakaowataja hivi karibuni na mtawaona katika video itakayochezwa hivi punde. Hivyo chama chetu kimeamua kupitia vikao vyake kama alivyoeleza katibu mkuu katika utekelezaji wa mpango mkakati wa chama kuelekea mwaka 2025 kutekeleza dhana hii kwa muktadha wa sasa wa Tanzania nje ya bunge. Wasemaji wa kisekta watakuwa na wajibu wa kutoa sera mbadala dhidi ya sera zinazotekelezwa sasa na chama tawala. Kila msemaji wa kisekta atakuwa msimamizi wa waziri katika serikali katika wizara husika. Kamati hii ya kuisimamia serikali itasaidiwa kazi zake na secretariat ambayo itakuwa na kazi kubwa ya kufanya tafiti, yani Shadow Cabinet Research Office, na kuzalisha sera mbadala. Kwa njia hii tutaweza kufanya kazi ya wananchi, kuwa wasemaji wao, kuibua masuala muhimu ya wananchi na kuyatolea mapendekezo na majawabu ya masuala hayo. Itakuwa ni wajibu wa wasemaji wa kisekta kuishauri serikali kisera na kiutendaji na vile vile kuisimamia kwa kukosoa sera ambazo Tunaona zina madhara kwa wananchi wetu na taifa kwa ujumla. Kwa muda mrefu sana, siasa za Tanzania zimekuwa ni siasa za unapinga nini, yani politics against, badala ya siasa za unapendekeza nini, yani politics for. Ninaamini kuwa katika shughuli za kazi zao, wasemaji wa kisekta watafanya ukosoaji na vile vile kupendekeza nini tutafanya kama tungekuwa tumeunda serikali. Nyenzo kubwa ya kazi ya wasemaji wa kisekta itakuwa ni ilani ya uchaguzi ya ACT Wazalendo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Ninatoa wito kwa wahariri wa vyombo vya habari kuwapa ushirikiano wasemaji wetu wa kisekta ili waweze kutoa mawazo mbadala kupitia vyombo vya habari. Vile vile natoa wito kwa wananchi wa Tanzania kufikisha changamoto zao mbalimbali kwa wasemaji wa kisekta ili waweze kuziibua na kupaza sauti kwa ajili yao. Kwa watu wote ambao ni wapenzi wa demokrasia nchini, ninaomba msaada mkubwa wa mafunzo ndani na nje ya nchi kwa wasemaji wa kisekta ili waweze kufanya kazi zao za kuisimamia serikali kwa ufanisi mkubwa. Wazungu husema the essence of democracy is dissent, kwamba kiini haswa cha demokrasia ni mawazo tofauti au mawazo mbadala. Baada ya maelezo hayo, naomba sasa nitataja mmoja baada ya mwingine wasemaji ambao tumewateua kwa mujibu wa mamlaka niliyopewa na azimio la halmashauri kuu ya chama cha ACT Wazalendo. Waziri Mkuu atakuwa Bi Dorothy Manka Semu. Msemaji ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, na pia atakuwa msemaji mkuu wa kamati hii atakuwa ni ndugu Abdul Nondo. Msemaji wa Wizara ya Fedha na Uchumi atakuwa ni Advocate Emmanuel Lazarus Mvula. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje atakuwa ni Bi Fatma Abdulhabib Fereji. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi atakuwa ndugu Masud Abdallah Salim. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani atakuwa ndugu Mbarala Maharagande. Msemaji wa Wizara ya Elimu atakuwa Mama Riziki Shaali Mngwali. Msemaji wa Wizara ya Afya atakuwa Dr. Nasra Omar. Msemaji wa eneo la uwekezaji, mashirika ya umma na hifadhi ya jamii atakuwa Bi Mwanaisha Zuberi Mndeme. Msemaji wa eneo la utumishi wa umma, utawala bora na masuala ya muungano atakuwa Bi Pavu Juma Abdallah. Msemaji wa tawala za mikoa, serikali za mitaa na maendeleo vijijini atakuwa Bi Kuruthum Mchuchuli. Msemaji wa sekta ya nishati atakuwa ndugu Ishaka Mchinjita. Msemaji wa sekta ya madini atakuwa ndugu Edgar Francis Mkosamali. Msemaji wa Wizara ya Viwanda na Maendeleo ya Biashara atakuwa Bi Halima na Balang'anya. Msemaji wa sekta ya maji na mazingira atakuwa ni Bi Esther Akoth Thomas. Msemaji wa Katiba na Sheria atakuwa Wakili Victor Kweka. Msemaji wa sekta ya kilimo, maendeleo ya mifugo na uvuvi atakuwa ni ndugu Mtutura Abdallah Mtutura. Msemaji wa sekta ya ardhi na maendeleo ya makazi atakuwa ni wakili Bonifasia Mapunda. Msemaji wa sekta ya miundombinu ya ujenzi, barabara na reli atakuwa ni Injinia Mohamed Mtambo. Msemaji wa sekta ya mawasiliano, teknolojia ya habari na uchukuzi, ambayo pia ndo sekta ya habari wahariri itakuwa chini yake, atakuwa ni ndugu Ali Saleh Alberto, mwandishi wa habari mwenzenu wa muda mrefu kabisa. Msemaji wa maliasili na utalii atakuwa Bi Juliana Donald Mwakangwali. Msemaji wa sekta ya utamaduni, sanaa, ubunifu na michezo atakuwa Webiro Wasira maarufu Wakazi. Msemaji wa sekta ya vijana, kazi na ajira atakuwa Mwalimu Filbert Macheyeki. Msemaji wa sekta ya ustawi na maendeleo ya jamii, wanawake na watoto atakuwa Bi Janet Rite. Wasemaji hawa kama mlivyoona wako 24. Wanawake 12, wanaume 12. 50% ya wasemaji wetu ni wanawake. Kwa hiyo ni 50-50. Na mtaona pia katika nyaraka tutakazowapatia kuhusiana na umri, mtaona kwamba sehemu kubwa ya wasemaji wetu ni vijana. Lakini pili, baadhi ya wasemaji tumewapatia manaibu wasemaji kwa ajili ya kusaidia kazi mbalimbali. Na eneo hili tumejikita zaidi kupromote vijana wanaochipukia kwenye siasa ili kuwajenga waweze kuwa wanasiasa bora siku za usoni kama tulivyojengwa sisi wengine. Kwa Wizara ya Maji, naibu msemaji atakuwa ni Petro Ndolezi. Wizara ya Fedha, naibu msemaji ni ndugu Juma Kombo. Wizara ya Biashara, naibu msemaji ni ndugu Julius Masabo. Wizara ya Nishati hatujapata naibu msemaji. Wizara ya Mambo ya Nje, naibu msemaji atakuwa Bi Dahlia Majid. Wizara ya Ulinzi, naibu msemaji ndugu Saidi Bakema. Wizara ya Elimu, naibu msemaji Mwalimu Bahati Chirwa. Wizara ya Ujenzi, naibu msemaji Fidel Christopher. Wizara ya Mawasiliano, naibu msemaji Jafet Masawe. Wizara ya Utalii, naibu msemaji Anton Ishika. Wizara ya Sanaa, naibu msemaji Vital Maembe. Wizara ya Mambo ya Ndani, naibu msemaji Khadija Anwar. Wizara ya Utumishi, naibu msemaji John Kivuyo. Wizara ya Vijana, naibu msemaji Rukaya Nasir. Wizara ya Madini, naibu msemaji John Patrick Mbozu. Wizara ya Sheria, naibu msemaji Wakili Christina Mkundi. Na Wizara ya Kilimo, naibu msemaji Suleiman Misango. Tajaza nafasi zingine pindi tutakapokuwa tume-identify vijana ambao wataweza kujaza hizo nafasi. Napenda kuwashukuru sana. Sasa tunaweza tukaendelea na ratiba nyingine, Katibu Mkuu, kwa mujibu wa mlivyopanga. Asanteni sana.